Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Amen. Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, anasema aya, tena niko na shida na laki moja, sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye, wakasema unasema sisi tutakusujudia. Ah, mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari. Wakakakamata. Wengine wakatoa mapendekezo, tukaue, tukaue, tuchinje kondoo, alafu tupakae damu, tuseme mdubu alikuja, si nani amekararua, si nani. Wengine wakasema ingawa tunataka tukapoteze, lakini kukaua. Unajua wako watu wengine ni waovu, lakini angalau. Baba mmoja alisema nilivamiwa na majambazi. Wengine wanasema muue, muue. Akatokea jambazi mwenye huruma akasema jamani, tukimuua sasa kesho tutakuja kuchukua hela kwa nani? Kesho tumwache, tumeshachukua vitu vyake vinatosha jamani, tuchukue na uhai wake. Akasema ndio nikamuona kumbe wako majambazi warokole. Nikasema wewe mrokole wapi huyo? Yaani fikiria, hata katika waovu akajitokeza ambaye ana kanafu kauovu, akasema jamani tusimuue, mnaonaje tumpige bei, kapotee kaende huko, sisi tupate fedha, tukimuua haitatusaidia. Wakampiga bei, wanampeleka, wanafikiri wanamkomoa. Rafiki, ukipendwa na Bwana popote utakapokwenda, nyota yako itang'aa, nyota yako itakuwa pamoja na wewe. Wako watu wanakuonea wivu. Wewe hujaona wakati unatafuta chumba, walikupa kachumba pembeni kabisa, ndio ukauze duka huko pembeni kabisa, lakini huko huko pembeni watu wote wanaotafuta bidhaa za maana wanasema zitakuwa zinapatikana kule pembeni, maana kule tunakaa tuko peke yetu. Wanashangaa unauza vizuri kule kule pembeni walikokupeleka. Wewe usiwe na mashaka, nyota ya Mungu ikiwa juu yako utapenya na mahali pasipopenyeka. Mungu atakupigania. Walifikiri wanamkomoa. Unamkomoa mtu aliye na Mungu? Unamkomoaje? Amen. Haleluya. Huwezi kumkomoa mtu aliye na Mungu rafiki, utakuwa unajipotezea muda. Mungu akiwa upande wako, wewe popote utakapokuwepo, hata wakupitishe jangwani, mto utatokea na visima, utakunywa maji, huwezi kufa.